Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala amesema ili kuwa na mapinduzi ya kijani katika kilimo na uchumi endelevu katika mifugo ni lazima serikali iwekeze zaidi kwenye taasisi za utafiti wa kilimo na mifugo zilizopo hapa nchini. Makala ametoa kauli hiyo katika ziara yake ya kutembelea taasisi za utafiti mkoani humo na kupewa taarifa ya kuchakaa kwa miundombinu ya barabara, majengo, karakana mbalimbali ambazo teknolojia yake pia imepitwa na wakati. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheo kwa taarifa kamili.
Na ndo tunaanzishia vikundi vipya wafugaji.
Taasisi za utafiti wa kilimo na mifugo pamoja na chuo cha kilimo zote kwa pamoja ziko katika eneo la Uyole nje kidogo ya mji wa Mbeya. Ni taasisi nyeti kwa ajili ya mustakabali wa uchumi wa taifa. Kuna madai zimesahaulika.
Kwa barabara inaingia kwenye taasisi. Hizi taasisi ni muhimu, ni nyeti, lakini barabara inaingia huku no, ni shughuli pevu.
Mwaka 2009 waziri mkuu mstaafu alikuja hapa tukazungumza. Kwa kweli aliahidi kwamba mbona ni kipande kidogo mkoa ungeweza kuiweka pale. Akamwelekeza mkuu wa mkoa aliyekuwepo kipindi hicho, na baadaye tumefanya ufuatiliaji, lakini mpaka leo hatujaweza kufanya.
Kwa vile wenzangu wamesema, na kweli upungufu wa fedha za kuendesha chuo, up station upkeep hatupati, kukosekana kwa fedha za likizo. Ili ni hiki ni kilio cha wafanyakazi wa taasisi zote.
Akijibu changamoto zilizotolewa na wakuu wa taasisi za utafiti eneo la Uyole, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala amesema atakuwa balozi kuhakikisha serikali inatupia jicho la tatu katika taasisi hizi.
Hakuna nchi yoyote duniani imeendelea bila utafiti. Hakuna. Hakuna duniani nchi yoyote, iwe katika kilimo, katika viwanda, katika kitu chochote, iwe silaha, lazima utafiti ufanyike. Uongo kweli? Tunataka mapinduzi ya kilimo. Hivi hapa ndio pa kutoa watu wa kimapinduzi kweli? Hawana maji, hawana miundombinu ya barabara, majengo yamechoka. Tutatoa watu wa mapinduzi ya kilimo?
Hakuna maendeleo kama hakuna utafiti. Kwamba maendeleo yoyote kwa nchi yoyote ile yatatokana na utafiti, sio kwenye elimu, sio kwenye maji, sio kwenye kilimo, sio kwenye mifugo, ni karibu kila eneo. Kama mtafanya utafiti, washazungumza kwamba bila utafiti usizungumze.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makala ameingilia kati watu wasiojulikana kuvamia maeneo ya ardhi ya taasisi hizi muhimu.
Sasa eneo hili bado linatakiwa na taasisi, lakini pia kwamba kuna majibu ambayo mimi sasa nitakuwa na mimi nayafuatilia, tuweze kwa pamoja tuweze kuwajibu wananchi wetu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.